Wanaweza wakaupata ufafanuzi wake kuhusiana na swala la GSM kuweza kuzidhamini timu zisizopungua tatu. Hili limekaaje?
Watu ni lazima waelewe, unajua yani katika football hakuna kitu ambacho hakina muongozo. Mpira ni mchezo ambao yani FIFA tangia mwaka 1918 walivyoanzisha mashindano rasmi ya mechi mbalimbali, ligi of course ilikuwa ni Uingereza, lakini miongozo ambayo ilikuwa inabadilishwa baadaye ilionekana kwamba kuwa na tija sana na kuona imegusa kila eneo. Kwa hiyo hata katika eneo hilo ambalo masuala ya sponsorship of course ni moja kati ya maeneo ambayo miongozo ya FIFA inaelekeza siku zote. Hata kwenye CAF Club Licensing inaelezea kwamba kwenye umiliki wa timu ndio huwa kunakuwa na shida kwenye umiliki, na especially kwenye makampuni. Sasa hivi mpira wa kibiashara, labda hisa, wewe labda timu yako labda sijui Mtibwa, lakini una hisa, unamiliki kampuni ambayo ndio pia ina hisa, imegawana hisa na Azam Football Club au labda na Gwambina Football Club, hapo ndipo hairuhusiwi. Lakini kwenye udhamini wala hakuna shida, unaweza ukadhamini hata timu 14 kwa sababu cha msingi ni makubaliano mlioingia nayo kwa mujibu wa mkataba wa kudhamini. Kwenye makubaliano pale umeandika, mimi mdhamini naidhamini timu fulani, nitatoa kiasi fulani, ninachotaka mimi ni mileage. Mdhamini mileage, kampuni yangu, biashara zangu zinakwenda, wewe hizo fedha za udhamini zina nini? Kwa hiyo wala hakuna shida kwenye udhamini, wala hakuna shida swala sponsorship. Kwenye shida ni umiliki, kwenye ownership ndio huwa kuna shida. Ndio sababu mwongozo wa CAF Club Licensing unaelezea, kwa mfano labda timu ya magereza, jeshi la magereza lina timu moja, JKT kuna timu moja, kwa sababu haiwezekani magereza mkawa na magereza Urambo, magereza Mbeya, magereza sijui Sumbawanga. Sasa nyie si interest bosi wenu si ndio huyo anaweza akawaelekeza tu. Kwa hiyo hapo kwenye umiliki ndio kuna shida, lakini kwenye sponsorship wala hakuna shida. Kama hivyo Azam TV anaweza akasponsor kwa mfano kama haki za matangazo ya televisheni, si kwa timu zote inazigusa. Kwa hiyo wala hakuna shida kwenye masuala ya sponsorship.
Kwa hiyo Mtanzania aelewe kipi hapo? GSM amedhamini, amemiliki.
Umiliki ni ownership, yani umechukua share. Yeye ni mdhamini, anapata mileage, anadhamini, wala sio mmiliki. Kwenye kudhamini wala hakuna sehemu ya umiliki. Mdhamini mtu yoyote anaweza kudhamini, kama ambavyo Azam TV anadhamini ligi kupitia haki za matangazo ya televisheni, ni mdhamini. Kama vile NBC Premier League anadhamini ligi, hamiliki timu yoyote. NBC ni mdhamini na hana mamlaka. Yeye mamlaka yake ni kwamba apate mileage. Ukicheza mechi yako nataka mimi nione logo yangu hapa ya NBC. That's it. Lakini wala sikumiliki. Kwa hiyo umiliki ni tofauti na udhamini.
Mtanzania popote ulipo kupitia Ink Media, bila shaka utakuwa umelifahamu hili la GSM. Kuanzia leo tunalimaliza hapo. Fahamu kwamba GSM yeye ni mdhamini na wala sio mmiliki. Timu zinabakia zikimilikiwa na hao hao wengine, lakini GSM yeye anafanya swala zima la udhamini kama ilivyo kwa NBC jinsi ambavyo amedhamini ligi yetu ya hapa nchini Tanzania, na kama ilivyo kwa Azam Media jinsi ambavyo wamedhamini haki za matangazo. Nimekutaarifu pale awali kwamba utafahamu mengi zaidi kuhusiana na maisha ya Bwana Ally Mayai Tembele. By the way, nafikiri hii ni fursa sasa ukamfahamisha Mtanzania akafahamu Ally Mayai anafanya nini zaidi ya uchambuzi.
Basi kwa uchache tu, mimi kama ilivyo ni mchezaji wa zamani, ingawa mpaka sasa bado nacheza, lakini nacheza veterani. Kama hivi hapa nitoka kwenye mashindano ya Shimiwi Morogoro, mashindano yanayohusisha wizara na idara za serikali Morogoro. Kwa hiyo ni mchezaji na ni kocha pia ambayo mwenye leseni C ya CAF, ambayo huwa na kutokana na majukumu nilionayo huwa napenda kuvolunteer na napenda kufundisha vijana, kwa sababu vijana ndio huwaga naona wana uhitaji mkubwa wa kufundishwa kuliko watu wazima, kwa sababu vijana na unajivunia, unajua ukimfundisha vijana unajivunia pale utapomuona kwamba amedevelop, amekuwa mkubwa. Kwa hiyo huwa pia ni kocha ambaye huwa ana volunteer pale ninapopata nafasi, lakini professionally ukiachilia mbali majukumu hayo ni mtumishi wa umma. Mtumishi wa umma, niko hapa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, Tanzania Airports Authority, makao makuu. Tuko hapa ndio tunasimamia huduma na biashara zilizopo kwenye usafiri wa anga, kwa maana katika viwanja vyetu vya ndege 58 ambavyo tunamiliki hapa Tanzania. Hapa ndiyo ofisi ya makao makuu na ndio tunasimamia viwanja hivyo kuhakikisha kwamba huduma zote wasafiri kama nyinyi mnapoamua kusafiri kwenda wapi, mnapata huduma katika viwanja vyote kuanzia hapa Julius Nyerere.
Airport, ukienda Mwanza, ukienda Dodoma, ukienda Bukoba, ukienda Shinyanga, ukienda mpaka Kasulu kule tuna kiwanja Kigoma, ukienda Musoma, kote kule ni viwanja vyetu. Kwa hiyo kwa mimi nimekuwa nikihudumia serikalini hususan mwaka wa 12, lakini tunaendelea na majukumu mengine ya soka kama mchambuzi Azam TV, lakini pia ni mwandishi wa makala gazeti la Mwanaspoti kwa mwaka huu sasa nafikiri ni mwaka wa 9 ambako tumekuwa tunaendelea kushirikiana katika masuala hayo. Kwa hiyo to me football ni sehemu ya maisha yangu kwa sababu yani nimekuwa kwenye jamii ya mpira na naendelea kuwa kwenye jamii ya mpira, na Mungu akijalia kadiri anavyonipa uhai nitaendelea kuhudumia mpira, kwa sababu siku zote waga nasema katika football sitakiwi kuombwa kusaidia mpira, bali nawajibika kusaidia mpira. Yani kama vile tajiri Bakhresa hatakiwi kuombwa sadaka, anawajibika kutoa sadaka kwa sababu Mungu akamjalia kuwa nazo. Kwa hiyo hata na sisi ambao tunashukuru tumepitia huko, lakini pia tukajiongeza na kuongeza uelewa, tunawajibika kuisaidia tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu, wala hatutakiwi kuombwa kwenye kusaidia tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu.
Kwa ufupi tu, Ally anaugawa vipi muda wake kwenye majukumu yote haya?
Tunatekeleza majukumu kwa sababu as far as una energy, unajua energy unasema mwisho, yani itafika hatua kwamba energy utaikosa. Kwa hiyo kikubwa ni kuutilize fully your energy, yani uitumie vizuri energy yako to the maximum. Kwa hiyo as far as Mungu bado katujalia uhai na umri na uzima, tunaendelea kutumia kugawanya huu muda kutimiza majukumu yote, na tunajitahidi kutimiza majukumu. Itafika hatua kwamba inawezekana tukashindwa. Kwa hiyo kikubwa ni tunajitahidi kutumia kuugawa huu muda na kutekeleza majukumu effectively na kuweza kufanikisha majukumu yote ambayo tulikuwa tukiyatekeleza.
Kwa kumalizia tu, umecheza soka, wako pia vijana wanacheza soka hivi sasa. Ushauri wako pengine waandae maisha yao yaje yawe bora zaidi hapo baadaye watakapostaafu kama wewe ambavyo ulivyostaafu.
Kikubwa kwa vijana sasa hivi, mimi mwenyewe huwa natamani sana kurudisha umri nyuma, lakini haiwezekani kwa sababu naona maisha sasa hivi katika football ni mepesi kuliko yale ambayo tulipitia sisi, na hata ambayo pengine huwa nawaambia, huwa nafanya semina kwa vijana, unaweza yani kuna njia rahisi sana sasa hivi katika football. Ni tasnia ambayo kwanza imethibitika kuwa ni biashara kubwa sana ambayo kama mchezaji ukijipanga vizuri na ukijiwekea, kwa kijana mwenye miaka 21, 22, ukijipanga vizuri, ukijiwekea malengo yako ya miaka 5, uwezekano wa kufanya, achilia mbali tu kuperform, lakini pia wa kuwa na manufaa kiuchumi makubwa ni rahisi zaidi kulikoni katika sekta nyingine ambazo sisi tumepita na mpaka sasa tupo. Kwa hiyo kwa kweli kwa vijana wanatakiwa pia kuangalia hivyo kwamba kwa umri walionao vijana wanatakiwa kuutumia vizuri, kwa sababu ni moja kati ya fursa ambayo huwa baadaye unaweza ukaijutia. Yaani siku zote baadaye muda ukishapita ndio unakuja kugunduka, lakini ukishasema kwamba ninge, tayari hiyo kitu ni kwamba hakiwezekani.
Asante. Yamkini utakuwa umeyapata mengi zaidi kutoka kwa AllyMayai Tembele. Haya ni madini ambayo na sisi tumeamua kuja hapa moja kwa moja Terminal 1, tumemfuata ofisini ili tuweze kufahamu hayo ambayo tumekwisha kujuza. Mpaka muda mwingine, mimi naitwa Chuji the GR8. Hii ni Ink Media, subscribe uendelee kupata taarifa nyingi zaidi na madini mbalimbali kama haya.